Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa mambo huenda yakawa mabaya zaidi kwa Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza, ambapo tayari Wakenya wamekosa matumaini na serikali ya Kenya Kwanza, hata licha ya kwamba Wakenya ama serikali ya Kenya Kwanza inataka naibu wa rais Rigathi Gachagua aweze kung'atuliwa mamlakani. Wakenya wengi wamebadilisha msimamo wao wakisema kwamba kufa makanga, kufa dereva, na ambapo sasa wanataka Rais William Ruto na yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua na serikali yote ya Kenya Kwanza waende nyumbani, ambapo sasa Ruto amepigwa na butwaa, hakutarajia kwamba huenda mambo kama haya yangeweza kufanyika, ambapo sasa Mheshimiwa Rais William Ruto anashangaa shangaa kwa sababu Wakenya wametoa maoni yao tofauti tofauti wakisema kwamba sasa wote wanafaa kuenda nyumbani, sio eti kwamba ni mtu mmoja ambaye anafaa kuweza kuenda nyumbani. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa mswada wa kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua tayari uliweza kuwasilishwa kwenye bunge la kitaifa, na Wakenya wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao, na wengi wakisema kwamba viongozi wote wanafaa kuweza kuenda nyumbani. Hebu tuweze kusikiza tu baadhi tu ya maoni ya Wakenya ambao wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Hiyo hiyo tunataka kutangazia vizuri sana. Tunakataa na tunapiga hiyo maneno. Gachagua is there to stay. Mpaka amalize hii 5 years. Mpaka amalize hii term ndio tuone baadaye.
Naam, mtazamaji, hao ni baadhi tu ya Wakenya ambao wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na mambo yanavyoonekana ni kwamba huenda hali ikawa mbaya zaidi kwa serikali ya Kenya Kwanza, ambapo sasa wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Rigathi Gachagua ataenda nyumbani, basi huenda mambo yakawa mabaya zaidi na huenda Wakenya wakafanya maandamano ya kuweza kuipinga serikali ya Kenya Kwanza. Ikumbuke kwamba serikali ya Kenya Kwanza imekumbwa na changamoto chungu nzima, ambapo hata Wakenya wengi waliweza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, na vile vile hoja ama sheria ambazo zilikuwa zinabuniwa na Rais William Ruto ziliweza kutupiliwa mbali. Na sasa wengi wanasema kwamba viongozi ambao wanatarajia kwamba huenda watachukua nafasi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua huenda wakajipata kona mbaya, ambapo sasa Wakenya hawataki sasa Rigathi Gachagua aende nyumbani peke yake, mbali wanataka pia Rais William Ruto aweze kuenda nyumbani mara moja. Na ambapo vijana wa Gen Z wanajiandaa vile vile kuweza kufanya maandamano ya kuweza kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuondoka mamlakani mara moja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Ruto na Gachagua wanafaa wote waende nyumbani? Ambapo wengi walikuwa wanasema kwamba huenda Ruto akaendapo ataweza kumtimua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, basi huenda wakaweza kuteua kiongozi mwingine kutoka eneo la Mlima Kenya kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Lakini sasa mambo yanavyoonekana ni kwamba sasa huenda kiongozi huyo hata pia yeye akaweza kujipata kona mbaya, kwani Wakenya wanataka Ruto na Gachagua wote waende nyumbani.